Kweli ni mambo ya kusikitisha.
Popote pale ulipo mtazamaji, hujambo? Ni matumaini yangu kuwa usalama wa salmin kama nilivyo. Karibu kwenye Kurunzi Live siku ya leo, ikiwa ni kipindi cha kwanza katika mwezi huu wa Oktoba. Mimi ni John Juma.
Nami ni Tatu Karema, na mada yetu leo ni kuhusu jinsi ambavyo umaarufu wa watu huchangia au huathiri maisha yako wewe kama kijana. Unashawishika kufanya mambo fulani au kuishi kwa njia fulani kutokana na umaarufu wa mtu yeyote yule, yani celebrities tunawaita. Mtu huyo ni nani? Mchango wa umaarufu wake katika maisha yako pia ni upi?
Na kama ni Tatu pia aseme, tunapozungumzia celebrities, bila shaka hawa ni watu ambao wana umaarufu fulani, au niseme ni watu maarufu. Umaarufu wao unaweza kutokana na fani au tasnia yake, kazi yake, sifa za kipekee alizonazo, uongozi na kadhalika. Mfano, wanamuziki, waigizaji, wanasiasa, wanaharakati, wasomi na wengine wengi tu.
Na mtangazaji kama wewe, sio?
Labda.
Kina Rihanna, kina Diamond Platnumz, Bobi Wine kule Uganda, Lupita Nyong'o nchini Kenya, Nelson Mandela, Martin Luther King na hata huyu mwanaharakati mdogo John anayeongoza maandamano ya kutaka hatua zichukuliwe zaidi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Greta Thunberg.
Aha. Miaka ni 16 tu na tayari ameshakuwa maarufu sana duniani.
Katika ukurasa wake wa Instagram huyo ana wafuasi zaidi ya milioni 7. Ni jambo lisilopingika Tatu kwa umaarufu huo ni kwa sababu watu wengi wanapenda kile wanachokifanya na hivyo wanakuwa na wafuasi wengi. Ina maana pia kuwa wanaweza kuwa na ushawishi fulani au mchango fulani katika maisha ya wafuasi wao, haswa vijana.
Ushawishi kama vile wafuasi wao kutaka waonekane kama wao. Aidha kimavazi, kijana anataka avae nguo kama anazovaa yule mtu maarufu. Si kofia, si herini, si viatu. Kama ni mitindo mipya basi ndivyo anavyotaka na hata kimuonekano. Unajua John, siku hizi watu wanapiga hatua kubwa sana kutaka kuwa kama wale watu maarufu. Utapata watu wanabadilisha pia maumbile yao, wanataka mionekano ya mwili, yani shape kama wale kina Rihanna, kina Beyonce na kadhalika. Unakuta wengine hata pia huacha kula ili wapate shepu. Mambo haya. Wengine watatumia mbinu nyinginezo kujiongezea shepu na kadhalika, ili mradi tu afanane na mtu fulani maarufu.
Kina dada ni waathirika wakubwa sana.
Ehe, ni kweli kabisa, na ni kasumba ambayo imeendelea na inatatiza kwa kweli.
Na hayo yote si makosa hata kidogo. Ni hiari ya mtu mwenyewe. Tatu, nyayo za watu hawa wenye umaarufu huwa ni alama kubwa katika uso wa dunia.
Kweli.
Alama nyingine huweza kudumu milele na milele. Mfano, umaarufu wa wapiganaji wa uhuru, wakombozi wa nchi mbalimbali akiwemo Nelson Mandela, wanaharakati kama vile Martin Luther King uliyemtaja na hata huyu ambaye umemtaja Greta Thunberg, watungaji vitabu mfano Sheikh Shaban bin Roberts, kwa kutaja tu wachache.
Naam.
Unakuta kuwa mchango wao na ushawishi wao ni mkubwa na ni vigumu kufutika hata baada ya vizazi na vizazi. Lakini wengine umaarufu wao hufifia na hutoweka kama ambavyo mande hutoweka jua linapochomoza.
Kweli kabisa John, labda tuangazie baadhi ya maoni ambayo watazamaji wameweza kutuma. Mohamed Salim Dinya anawakilisha Full Respect Media Team kutoka Tanzania. Anasema kwake yeye haathiriwi na umaarufu wa ma celebrities katika mabano. King Majuto wa Geita anasema kwa mtazamo wangu ushawishi wa watu maarufu hupoteza dira mafanikio kwa wengine, kwa sababu wengi huwa tunaiga mazuri yao, ikiwemo starehe wanazofanya pasi na kujua huko nyuma wameanza wapi ili kufikia mafanikio alionayo hivi sasa. Na pia namwona Zanto Bai wa Kongo ama wa Gogo la Mboto, Dar es Salaam. Yeye anasema faida ni chache kuliko hasara. Kwake yeye ushawishi wao mkubwa wala mdogo. Sijaelewa anasema nini.
Labda na ushawishi wao ni mkubwa wala si Si mdogo.
Si mdogo.
John Paul Makuku ye ametuandikia kuwa umaarufu wao huvuta hisia za watu, ndio maana wanapoingia katika siasa huchaguliwa kirahisi. Na labda hapa tutamtaja mwimbaji Bobi Wine.
Kweli.
Majaliwa Matimbwa wa Chambi Moto Camp anasema mie nadhani wapo wanaotoa mafunzo na vilevile wale wanaoiharibu jamii. Sadakta. Henry Yotham wa Green City Mbeya, Tanzania anaamini vijana wengi wananufaika kutoka kwa au celebrities mbalimbali, kwani utasikia anasema anataka kuwa kama fulani. Tatizo ni kukamilisha ile ndoto. Hapo wengi wanafeli kwa sababu ya changamoto.
Bariki Melody anasema mimi kwa upande wangu nabweka sana watu wa aina hiyo, kwani wanaharibu sana tamaduni zetu, hasa kwa mavazi. Mfano hawa wasanii wa kike wanaishi kama makahaba, ametumia jina hilo. Lukaya Stefano wa Kirungu, Kigoma, ameandika kuwa binafsi umaarufu wa mtu hawezi kunichukua muda wangu. Mimi naangalia mambo yangu yatatiziki na mambo mengi. Deogratius Lupeja toka Singida anasema asanteni kwa mada zenu zenye kujenga. Shukran sana. Nasi tunasema karibu sana.
Asante Deogratius. Petro Nicholas Magendela anasema huchangia pakubwa sana kama msukumo wa maendeleo ya vijana na kujiamini kwa wengine, hutumika kama role models wa vijana. Lakini Bahati Okech wa Rorya, Tanzania anasema mimi sioni kama umaarufu wao unaweza kunisaidia kwa sababu kila kukicha wamejaza tu maisha yenye kiki na mambo ya matusi. Unavyoona Tatu, kuna hisia mseto kuhusu mada hii. Sijui wewe unazungumziaje umaarufu unaojengwa kupitia mitandao ya kijamii? Maana hapo nyuma tumeona umaarufu kutokana na sifa za kazi au fani ya mtu, lakini katika enzi hii wapo wale wanaotafuta umaarufu kwa udi na uvumba mitandaoni, haswa mitandao ya kijamii. Faida haswa ni zipi?
Inategemea John, inategemea kwa sababu idadi kubwa ya wafuasi huweza kuwa njia moja ama nyingine ndio kupata riziki mitandaoni.
Naam.
Na mara nyingi tunapotea kama vijana, sijui nikijiweka katika kundi hilo. Wajua wewe ni mzee kulingana na vile unavyojihisi ni mzee, na ni kijana kulingana na vile unavyojihisi ni kijana.
Naam.
Kama tulivyosema, faida inategemea ni lipi kubwa linaonyeshwa na watu hawa ambao tunawaita ma celebrities. Kwa kweli wengi hutumiwa kama mifano bora kueneza mambo mema katika jamii, lakini wengi pia wanaingilia kuwa na itikadi zao na sababu zao ambazo mara nyingi zinapotosha, manake vijana wengi hawana mwelekeo, wanafata tu jinsi mambo yanavyotokea. Kwa hivyo unapata katika yale yanaonyeshwa na wasanii wengine hawachuji kuona uzuri ni upi na ubaya ni upi, kwa sababu ni msanii, kwa sababu ni mtu anafahamika, kwa sababu huyu ni mtu ambaye labda ana wafuasi wengi, anachosema ndicho. Kwa hivyo kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kijana anafuata tu.
Unapata vijana wanatumia muda mwingi sana mitandaoni kutafuta au kujenga umaarufu na kuwa na wafuasi wengi. Hilo ni shinikizo kubwa sana kwa baadhi ya vijana wanaotafuta umaarufu huo. Fulani ni maarufu, ana wafuasi milioni 10 kwenye mtandao.
Ndio hapo sasa.
Fulani wa fulani, hivyo wataka kuwa kama yeye, au mtu fulani ambaye ni maarufu anafanya hili na lile, nami pia nataka kufanya hilo, bila kuangalia kama linaendana na maadili au hata mila na tamaduni yako. Na labda hapo ndipo pia tunapaswa kusema kuwa kila umaarufu unaweza kuwa sawa kulingana na vigezo fulani au hata mazingira yake. Unaona?
Kweli kabisa.
Mtu binafsi pamoja na utamaduni, sharti kijana atathmini kabla ya kuamua ule umaarufu kuwa na mchango au ushawishi maishani mwake au la.
Turudi tena kwa mashabiki, tusome wanaosema kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Roja Mpiganaji Mpanda Katavi anasema watu maarufu wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, kwenye mambo mazuri na mabaya, kwani analosema ni rahisi kukubali, tofauti na mtu mwingine asiye maarufu. Shukran. Bahati Dastan wa Kashinga, Ngara, Kagera anasema ni kweli mtu anaweza kuwa maarufu kutokana na kazi anayojifanyia, kama vile msanii wetu Diamond amekuwa maarufu kutokana na nini? Na mziki.
Mziki.
Presda Kikwete, mkazi wa Ukerewe, Mwanza, Tanzania, amesema watu maarufu ndio wanafanya baadhi ya watu kufanikiwa. Kwa mfano, msanii kama Diamond Platnumz amefanya vijana wengi waingie kwenye muziki na wanafanikiwa kimaisha. Kwa hivyo unapata kwamba kijana kama huyu ameangalia lile zuri analolipata kutoka kwa msanii huyu.
Anatazama alianzia wapi, alikuwa anashughulika na nini, leo hii.
Ni kitu kinampa moyo kwa sababu ni safari ya imeanzia mbali, hakuamka tu hivi akatambulika kama Diamond.
Shamsham Stella J Shayo kutoka Tanzania, wewe unasema kwa mtazamo wako unaona ushawishi wao unajenga kwa kiasi fulani na pia huleta uhamasishaji wa vijana kujituma zaidi ili kuweza kufikia mafanikio wayaonayo bila kuchoka. Devnick wa Singida anasema kwa mtazamo wangu ushawishi wao ni mkubwa sana. Mfano kwa bidii anazofanya Diamond zinatufanya na wengine tutafute maisha kwa bidii kama yeye anavyopiga show kwa mfuatano bila kupumzika. Asante. Anderson Zakaria wa Bukoba, Tanzania, wewe unasemaje? Unasema kama kijana ninaweza kuathirika kwa yale mambo wanayofanya mara nyingi.
Unakuta hata wakifanya hata jambo baya unahisi litakuwa sahihi kwa sababu wanakubalika na wengi. Sijui hilo.
Ndivyo Alivyosema, ni kweli kabisa, kwa sababu mtu fulani amefanya, mtu fulani anatambulika sana, kwa hivyo bila kuchuja mtu anaona ah, ni sawa kwa sababu fulani amefanya, inakaa inakubalika. Kwa hivyo unapata kijana anaiga tu. Utapata wengine pia kulingana na yale tumeyasema pale mwanzoni, shepu za wasanii wale wanaotajika, wanaotambulika, mtu anajiona jinsi alivyo. Aa, katika kiwango cha maisha hajatosha, yeye si mrembo, yeye hafai kwa sababu hana nini, hana shepu kama yule msanii.
Na unaweza
Ndio maana unapata wengine wanaongeza makalio, wanaongeza maziwa, ili mradi tu wafanane na wasanii.
Ama utaka kuvalia jinsi ambavyo fulani fulani anavalia na bling bling hapa, lakini ilhali wewe huna huo uwezo.
E, kabisa.
Isagro Wilson wa Wayne anasema umaarufu wa mtu hauna faida yoyote kwangu wala hasara, ni sawa na mali ya mtu nisiyonufaika nayo.
Aha, na hiyo naona ni akili nzuri sana. Wajua John Juma, mwandishi mmoja kwa jina Lisa Bloom kwenye kitabu chake cha Think Straight Talk for Women to Stay Smart in Dumb World, kwa ufupi mazungumzo ya kinagaubaga ya vipi wanawake wanaweza kuwa na ujuzi katika dunia hii. Ameeleza kuwa asilimia 25 ya vijana wa kike nchini Marekani wako radhi washinde tuzo ya mwanamitindo bora zaidi na wala sio tuzo ya amani ya Nobel. Hii ni kutokana na ushawishi wa watu maarufu.
Kweli? Ushawishi wa watu wenye umaarufu ni mkubwa sana katika maisha ya vijana.
Naam.
Si ajabu watu hao maarufu hutumiwa zaidi katika matangazo ya kibiashara kama vileo, spoti na mengine kama hayo. Kwa hivyo tumalize tu kwa kusema kuwa ni hiari yako na haki yako kuchagua umaarufu utakao kufaa kama kijana. Mimi ni John Juma, kwa heri.
Naona wakimbilia sana, nilitaka sana kukuuliza John, wewe mwenyewe tathmini yako ni ipi kulingana na jinsi unavyoona mambo yanavyokwenda, na wewe kama nitakuweka katika mabano celebrity, ehe, labda watu ambao unakutana nao na kuingiliana nao katika jamii wanakupa yapi ama kukwambia yapi, aidha unawaongoza, aidha unataka kuwa wewe, wale watu unaokutana nao zaidi.
Uliza, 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 uliza. Sitataka kujichukulia kama celebrity, walakini najua kwamba kutokana na kazi ama fani yangu ama tasnia yangu na ushawishi fulani haswa kwa vijana na wale watoto ambao labda wangetamani kuwa kama mimi siku za baadaye. Lakini yale ambayo tumeyazungumza hapo mwanzo ni kwamba umaarufu wa mtu ukuongoze kuchagua ama kuyaishi maisha ambayo we mwenyewe utayafurahia. Lakini ikiwa umaarufu wake hauendani na maadili yako, hauendani na utamaduni wako, mathalan ni mtu ambaye labda wewe upendi tattoos, lakini kwake tattoo ndio ustaarabu wake, amechora kila mahali. Labda yeye kinywa chake ni kama alo ashakumsi matusi alokunywa maji ya choo, yaani ni mpyoro matusi sana, ilhali yeye ni mtu maarufu. Ukitaka kumuiga na kuwa kama yeye, basi inakuwa ni unapotoka katika jamii. Kwa hivyo mwisho wa siku ni lazima uweze kuchuja na kuamua ni kipi kinakufaa.
Kweli kabisa, mwongozo ni muhimu pia. Vijana mara nyingi kushawishika ni rahisi, lakini kama alivyotanguliza John ni kwamba la muhimu zaidi ni kwamba unachuja. Hata mtu akiwa ni mtu maarufu, mtu msanii, maisha yake sio yako. Wewe kama kijana una maisha yako kama mtu binafsi. Chaguo ni la mtu binafsi, hatukatai, lakini kuendana vyema ni muhimu.
Na
Labda ndege machambani hapa tulikuwa tumemwacha nyuma Madeleke wa Changamkeni, Mganza, Kigoma. Anasema vijana wengi wanaiga mambo mabaya kama kunywa vibaya, hata kutembea anatembea kama msanii, inafaa ubadilike. Yaani mtu anajisahau kabisa, anaanza kuishi maisha ya mtu mwingine.
Lakini tulisema kwamba ni hiari ya mtu, ni haki ya mtu.
Ndio hapo, Ni hapo.
Mimi kwangu labda nitaona kwamba ni staili ambayo haifai, lakini kwake ndio
Chaguo, eh? Chaguo la kibinafsi.
Chaguo la kibinafsi.
Na mtazamaji, hatuna budi kulikunja jamvi letu kwa sasa, lakini mjadala wetu huu haukomei hapa, unaendelea mitandaoni kuhusu hii mada. Mimi ni Tatu Karema na mwenzangu hapa Tukutane mtandaoni.
John Juma.
Kwa heri. Aha. Mambo ya maamuzi hata hivyo. Lakini hata yakiwa ni maamuzi usijisahau.